Tambulishwa. Pia mimi ni katibu wa baraza la wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia Mheshimiwa diwani wenu ameeleza jinsi gani mbunge wetu ambaye tulikuwa tumemchagua tukitegemea atatuletea maendeleo, tukitegemea anakwenda kutuwakilisha, lakini pia alianza kuonyesha ubaguzi, akamkata Waia Bora ambaye alikuwa tayari chama kimempitisha kuwa diwani viti maalum. Ninajua kuna wazungumzaji wengi na muda hautoshi, lakini pia niwaambie ndugu zangu, viwanja hivi nimefika mara kwa mara, na kama nilivyoongea nilikuja kuomba kura pia za Mollel, lakini wakati huo Aggrey Mwanri ambaye alikuwa anagombea yule ni shemeji yangu, ni kaka yake na marehemu mume wangu wa kwa Ngoma, najua mnajua. Lakini nilikuja nikiomba nikisema pamoja yeye ni shemeji, atakaa pembeni kwa sababu chama alichokipitia tunaamini hakijali maslahi ya watu wa Tanzania, hakijali maslahi ya Watanzania maskini. Nikampiga kwenye majukwaa haya pamoja, tukirudi nyumbani tukizika lazima tuwe pamoja, tukisherehekea lazima tuwe pamoja. Lakini pia nikasema lazima maendeleo ya Watanzania, maendeleo ya watu wa SIHA tuyaweke mbele na ufamilia tuweke nyuma. Nikaja nikaomba kura na Mungu akasaidia, Mollel akapita. Lakini kwa bahati mbaya sana na uchungu mkubwa sana, baadhi ya wazee waliamua kwenda baada ya huyu msaliti ambaye amewaacha mayatima akashindwa kuwakilisha kero zenu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akaona akawasilisha maslahi yake na mke wake na watoto wake kwa kuchukua pesa na kuweka maslahi mbele na kuacha mkiwa yatima ndani ya wilaya ya SIHA, mkiwa mmekaa kwenye mistari ya kupiga kura, mvua ikiwanyeshea, jua lenu hamkulala mkakesha, na bado mkaamua kumwacha mtoto wenu Aggrey Mwanri, mkampa mkijua mnahitaji maendeleo na sio mtu. Lakini yote hayo kwake yakawa si kitu. Lakini baada ya kujiuzulu, wazee waliamua kwenda kumfuata Aggrey Mwanri kumuomba angalau arudi SIHA, kwa sababu pia tunajua ni mtoto wa nyumbani, tunaamini hata kama kuna makosa lakini kuna mazuri aliyafanya. Wazee hawakufika hatua 10, mzee mkubwa wa nchi akawakatisha safari yao, akarudi akamleta Mollel ambaye yeye anamhitaji. Tunamhitaji mtu aliyechaguliwa huko juu, au tunahitaji mwakilishi ambaye nyie mnamtaka kwa maslahi ya SIHA na sio maslahi ya rais wa muungano wala mbunge wa sehemu yoyote. Leo Mollel alikwenda bungeni, lakini akaapa kwa Biblia, nitaitumikia, nitawatumikia wananchi wangu. Akashika Biblia. Leo anakwenda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano, akashika Biblia kwa mara ya pili akiomba nini? Yeye amemwaga mboga na sisi SIHA tunamwaga ugali, namweka benchi. Anazunguka sana akisema kwamba sisi hatuna adabu, lakini watu mliompa ridhaa mkamchagua, akaamua kuuza, akaamua kuweka kipaumbele chake ni pesa. Mimi na yeye na chama changu, ni nani hana adabu? Ni Mollel. Ninawaomba ndugu zangu, tunachagua viongozi wa kwenda kuwakilisha matatizo yetu. Leo tunaamini hata pesa ambazo zimetumiwa katika uchaguzi huu ni pesa ambazo sio za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni pesa ambazo leo mama ambaye hajafanya biashara akapata faida, amenunua kiberiti, amenunua sukari, amenunua mafuta yana kodi. Kuna kodi mpaka kwenye sanda, mpaka kwenye majeneza. Leo kodi ile irudi kwa mlango wa mbele, ikalete hospitali, ikalete madawa, ikalete elimu bora, tukapate miundombinu. Wanakuja kununua wabunge wetu na madiwani wetu, tunawaambia haiwezekani. Ridhaa iko ndani ya mikono yenu, na kama mnamwogopa Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, anayekwenda kupiga kura kuichagua CCM, ninawaomba Mungu atakwenda kuwalaani siku za mwisho, na wajukuu zenu ambao hawa ni watoto wadogo, malaika za Mungu wasiojua chochote, watakwenda kupiga viboko makaburi yetu wakisema, baba na mama, mliona haya, Wasiha ambao mnajua mna msimamo, hamwezi kubadilika. Ninawaombea, ninawaambia jambo moja, mchague Elvis Mosi.